Habari yako?
Safi, mambo vipi dada?
Poa kabisa. Umefika katika dimba la Benjamin Mkapa muda huu, labda ni kipi ambacho kimekuvuta zaidi? Sawa, tunafahamu mchezo wa kwanza timu ya taifa Tanzania imepata matokeo mazuri zaidi,
Kitu ambacho kimenivutia ni kuja kuisupport Tanzania. Yes, najua mchezo wa kwanza tumecheza, tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi nataka tuhamasishe tena wachezaji waonekane nao wafanye kitu kizuri ili tupate matokeo tena sahihi.
Na labda ukitazamia mchezo uliofanyika hapo tarehe 2 kwa ni ufunguzi, unahisi unakupa confidence kiasi gani kuelekea mchezo wa hii leo?
Confidence ipo. Confidence ipo na kwanza inakuja na ubora wa wachezaji. Yes, wachezaji wetu tunaamini kwamba kuna ubora mkubwa ambacho wanataka kuonyesha leo ili kujihakikishia zaidi kuendelea kubaki nafasi yao ya juu ili mchezo ambao unakuja tufanye vizuri zaidi ili tufuzu bila wasiwasi.
Mlichokishuhudia tarehe 2 kinaakisi nini kuelekea mchezo wa hapo baadaye hii leo?
Ni umakini tu wa wachezaji. Sisi tumekuja hapo kuhamasisha, hatujajua kwamba wachezaji wana confidence gani, lakini ni umakini ambao tunakuja kuhamasisha kwa wachezaji wawe nao umakini mzuri ili wafanye vizuri na sisi mashabiki tuwe na nguvu zaidi.
Leo unatabiri goli ngapi kwa cha zile mbili?
Leo kuna mwendelezo wa goli tatu natabiri leo. Yes, leo natabiri goli tatu leo tunaziona pale.
Umejiamini sana dhidi ya Mauritania.
Sio kujiamini na imani na kikosi changu. Sisi tunajua ligi letu la Tanzania tuna wachezaji wa ndani sana ambao tunawatumia. Kuangalia nitafuna wenzetu wachezaji wao sometimes ukikuta timu ya taifa wachezaji wanatoka nje zaidi ambao wanachezea maligi ya nje. Kwa
Lakini hapa ni michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani pekee.
naamini ndio maana nikakwambia kwamba ligi letu la Tanzania wachezaji wa ndani ndio ambao tunawatumia na yes, ndio maana nakwambia hivyo.
Vikosi vinakuwa na wachezaji wengi wa ndani.
Na sisi kwa timu yetu ya taifa na wachezaji ambao tunawatumia kwa miaka yote, hiyo AFCON hiyo mashindano gani, ni wachezaji wa ndani ambao tunawatumia. Wa nje ni wawili ambao tunawapiga hesabu ambao wana ubora mkubwa, ni Msuva na Samatta. Na hao kwa wengine ambao waliobaki ndio hao ambao wanacheza leo. Kwa hiyo matokeo kwetu sisi ni sahihi tu kupata kivyovyote vile.
Na una neno gani kwa Watanzania ambao hawajawasili bado viunga hivi?
Neno ambalo nawapa ni waje uwanjani, waje kusupport timu yao, ambao kama hawana uwezo kuja uwanjani wakae kwenye TV zao waangalie timu ambayo inavyocheza, wa support zaidi, sio maneno tu mtaani, bwana yule ajue yule ajue, hapana. Ni support kwa mchezaji. Bwana mchezaji fulani leo kafanya vibaya au leo kafanya vizuri, lakini mechi ijayo atakuja kufanya vizuri zaidi. Support inahitajika kwa Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana madam.